Diamond yeye sio muoaji. Diamond yeye ni mchezeaji. Yaani unapomng'ang'ania mwanaume unaangalia kwanza na mwanaume mwenyewe jinsi alivyo. Mwanaume akiwa na mapenzi unamjua, na asipokuwa na mapenzi unamjua. Mpaka kaamua kuingilia ugomvi, ina maana naye kimefanyaje? Kimemuuma. Asipokuwa na akili atazidi kuiaibisha familia yake Zuchu. Binafsi mimi siwezi kumng'ang'ania mwanaume hivyo asiong'ang'anika. Mimi siwezi kikweli.
Bwana, ni matumaini yangu ya kwamba uko poa popote ulipo mtazamaji wa Kubwa Kuliko TZ. Karibu tena. Leo tuko hapa kwa Sabrina kupiga stori mbili tatu kuhusiana na yanayoendelea hapa mtandaoni. Zuchu na Diamond, mapenzi yao ni kama imekuwa wimbo sasa hivi mtandaoni. Kila mmoja anaongelea mambo ya Zuchu na Diamond. Sabrina, vipi kwanza, uko poa?
Nipo poa, sijui wewe.
Fresh, hongera na unapendeza sana.
Kawaida yangu kupendeza.
Nini siri ya kupendeza?
Ah, matunzo.
Matunzo.
Matunzo yapo kabisa yani, na natamba naye kwa kweli.
Apewe maua yake. Yeah.
Anajua kunitunza.
Ah. Bwana, kubwa zaidi ambalo limetuleta kwako sisi ni kuhusiana na kinachoendelea mtandaoni. Tunaona kila siku ni Zuchu Diamond, Zuchu Diamond. Lakini baada ya ndoa ya Aziz Ki na Mobeto kuna maneno mengi yamezuka na kusema kwamba Zuchu ni kama kakasirika, anahitaji kuolewa sasa hivi, ni kama vile ametiwa hasira. Ni kweli na wewe katika mtazamo wako ulivyoona baada ya hii harusi ya Mobeto, ni kweli unamwona Zuchu amebadilika kwamba anahitaji ndoa sasa hivi?
Mwenzangu hapana. Kwa mimi ninavyoona, yani Zuchu sio kama ni kakasirika kisa sijui Hamisa Mobeto kaolewa, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia Diamond alishatangaza kuwa anataka kumuoa kabla hata Hamisa Mobeto kuolewa. Yani sio kama anahitaji kuolewa, lakini Diamond yeye sio muoaji. Diamond yeye ni mchezeaji.
Diamond sio?
Sio muoaji, ni mchezeaji.
Kwa nini?
Kwa sababu tumeona wanawake wengi wapita nao na hakuna aliyemuoa zaidi ya kuwachezea tu. Kwa hiyo hata yeye Zuchu asitegemee kuwa atakuja kuolewa na Diamond. Yaani Diamond yeye sio muoaji. Diamond kazi yake acha kuchezea, amalize shida zake aondoke. Lakini sio kwa ajili ya kuoa.
Ikiwa Zuchu ameshasema kwamba yeye hawezi kuachana Diamond na watasema sana, lakini hawezi kung'oka pale, na ndio maana anakwambia yeye ni king'ang'anizi. Unadhani kweli anavyong'ang'ania hivyo kuna kitu ataambulia kwa staili?
Hata kama ataambulia lakini kwa shida, kwa sababu mashabiki wengi wanamsema vibaya kwa sasa hivi. Unajua raha kung'ang'ania sehemu nako mafanikio yaone. Umeona? Hasa yeye anang'ang'ania afu mafanikio anayaona machache. Hata kama anayaona lakini tofauti, lakini anayaona machache. Sio vile inavyotakiwa. Sio, umeelewa? Kwa sababu gani? Yani unapomng'ang'ania mwanaume unaangalia kwanza na mwanaume mwenyewe jinsi alivyo. Mwanaume akiwa na mapenzi unamjua, na asipokuwa na mapenzi unamjua. Yaani hivyo mtu anavyokujia hivi anavyokutongoza unajua kabisa huyu mimi ananipenda kweli, huyu anipendi kweli. Unaelewa kabisa. Kama hapa mimi nitaolewa, hapa mimi nitachezelewa. Unajua. Kwa hiyo Zuchu anachokifanya yeye ni kuipa kashfa familia yake, kwa sababu watu wanavyoongea mpaka wanapitiliza. Sio, umeelewa? Ndio maana mama yake mwenyewe kaongea akasema nitaingilia ugomvi ambao wa mwanangu. Kabla sijafa mnamuongelea vibaya. Je, nikija kufa itakuwaje? Umeona? Kwa mpaka kaamua kuingilia ugomvi, ina maana naye kimefanyaje? Kimemuuma. Asipokuwa na akili atazidi kuiaibisha familia yake Zuchu.
Unadhani yeye Zuchu anachokitafuta kwa Diamond ni kweli anatafuta ndoa au yeye pale yupo kwa ajili ya maslahi tu kupata hela?
Mimi nahisi pale yeye Zuchu anatafuta ndoa kwa ajili ya kuwakomoa mashabiki. Kwa sababu muda mrefu anatangaza anaolewa afu haolewi. Anatangaza anaolewa naye pia anajisikia aibu. Unajua mwanamke unapomwambia kuwa anataka kukuoa, alafu hujaja kumuoa, unamtia udhaifu. Yaani anaonekana kama mbona mimi siolewi? Mbona wenzangu wanaolewa? Yaani au mimi kuna kitu gani ambacho mimi mtu simpi? Sio, umeelewa? Kuna kitu gani ambacho mimi simtimizii? Sio, umeelewa? Yaani sio kama anaolewa kwa kutaka kitu. Yaani anachokitaka yeye mashabiki waone na yeye kweli kaolewa, yani yeye kamuweza Diamond. Sio, umeelewa? Ndio maana anakuita yeye king'ang'a, anajiita yeye king'ang'a.
Na kwa maneno yanayozungumzwa ya mtandaoni hivi, unadhani Diamond kweli hayaoni na kusema kwamba ngoja niamue kuwajibu wa watu?
Anayaona, ila Diamond sio mjibaji, sio mtu ambaye kujibu sana. Yaani ukishamtumia message zako za karaha, yeye sio mpenzi wa kujibu, kwa sababu hata mimi naona sijai kumuona akimjibu mtu. Yaani na kama kajibu basi labda kama kaenda sehemu hivi kaongea, yani kaongea tu bwana mimi mtu akishani comment hivi na hivi kaongea, mimi sio mpenzi wa kujibu hivyo, yani ndo asili yake, lakini sio ajibu maneno ambayo ya mashabiki wanayoongea.
Na kwa Zuchu umri wake alionao, Ni halali kuendelea kung'ang'ana na Diamond au anaweza kwenda kutafuta sehemu nyingine kwa wakati huu?
Yani kwa umri wake anaweza kutafuta sehemu nyinginewe. Lakini yeye tuseme, yani sijui nikwambieje. Kweli king'ang'a. Hey, mi siwezi. Binafsi mimi siwezi kumng'ang'ania mwanaume hivyo asong'ang'anika. Mi siwezi kikweli. Binafsi kweli siwezi.
Unadhani umaarufu wa Diamond ndio unayomfanya Zuchu aendelee kung'ang'ania pale ili pengine nyota yake iweze kuendelea kung'aa zaidi kwa sababu ipo na mtu maarufu mkubwa kama Diamond?
Yeye anachokifanya yeye mkomoeni, yani akomoe wale waliotoka kwa Diamond. Yani akishaolewa yani aonekane ndo sahihi, wale waliopita sio sahihi. Sio kwa sijui kwa sababu maarufu sijui nini, hapana. Sema nielewa. Yeye anachotaka yeye aolewe ili kwa vile watu wengine kwa sababu wanamsifia, Zuchu anajua kuvumilia. Zuchu sijui hivi na hivi mambo kibao anafanywa na Diamond, lakini anajua kuyavumilia tofauti na wenzie kina Tanasha sijui kina Hamisa sijui nini. Kwa hiyo anataka yeye aforce ile ndoa iwepo ili mashabiki waone yes. Hasa anajiumiza, unatesa familia yako. Hasa mama kama kafika hatua kuongea ugomvi anaoingilia, wewe huwezi kujua mama kaumia kiasi gani, unampa stress za kiasi gani. Ndio maana muda mwingine unamsababishia mzazi wako kuwa na pressure, moyo unatanuka kwa sababu anawaza mambo anakutana nayo mtandaoni ni makubwa ya binti yake. Huwezi ukavumilia hata ukiwa ni wewe, huwezi kuvumilia. Kwa ule msongo wa mawazo utakupa moyo, utatanuka, utafanyeje? Inabidi tu mwenyewe aachane na Diamond, afanye maisha yake, maisha yapo na yanaendelea kuwepo, lakini kikubwa tu kujitambua. Lakini ukiwa hujitambui utaishia kuwa king'ang'a na utaumizwa kila siku.
Unadhani Zuchu kwa malezi aliyolelewa ya kimaadili na ukiangalia dini yake ya Kiislamu haipendi mambo hayo, kukaa na mwanaume alafu mnazini hamtaki kufunga ndoa. Kwake labda familia unahisi inamchukuliaje?
Unajua familia jinsi ilivyo, ukiwa maskini na ukifanya mambo hayo ndo unakuwa yani unapelekeshwa. Sijui acha kufanya mambo hayo yapendezana, lakini ukiwa yani ile shilingi 10,000 familia unaipelekea shilingi 10,000, hata kama wataumia watakuwa wakuonyeshei. Si unajua tena ugali tena kuna mambo mengi. Umeona? Kwa hiyo kama hivyo akiwa anapeleka vihela vinini hivi, umeona atakuwa ni afuatiliwi vile kama hivyo, sijui kwani anakaa na mwanaume afu mtoto wa Kiislamu sijui na hivi. Wengi wanafuatilia watoto kama mzazi ana msimamo anamfuatilia mwanae hata kama akiwa naye, lakini kama huna msimamo hawezi kumfuatilia kwa sababu senti anavipata.
Kwamba inawezekana kuwa na hela ndio inaweza kusababisha yale mabaya yake yafichwe yasionekane kabisa.
Hata kwenye familia ipo, yule mwenye hela ndo anapewa kipaumbele aongee. Kwenye familia, mtu ukiwa na hela unaambiwa tunakusikiliza, unasemaje? Na wanaongea afu wanakusikiliza wewe, yani ujibu. Lakini ukiwa maskini hata pointi upewe ya kuongea. Hela nayo inasababisha.
Sasa mama yake Zuchu kuingilia mambo hayo ni halali kweli, ikiwa ni yule mambo ya watoto alafu na yeye anasema nataka ugomvi niunue mimi, inawezekana kweli kwa jinsi alivyo mama na ule umri wake?
Mwenzangu inawezekana kwa sababu hata mimi mwenyewe pia ni mzazi. Umeelewa eh? Unapoona mwanao ananyanyasika, mwanao anafanywa kila matukio, kwa sababu sio mara ya kwanza au mara ya pili. Yaani Zuchu furaha yake haijaigi kudumu. Haijai kudumu kabisa kwa Diamond. Wanaweza kupatana wiki hii, wiki inayokuja nashangaa kafuta picha. Mara leo sijui kafanywa hivi, kamfuma mwanamke sijui hivyo yani. Kwa mzazi kuingilia naye pia ana haki. Umeelewa eh? Mzazi naye ana uchungu na mwanae. Yaani anaingilia sio kama anapenda, ila mambo ambayo Zuchu anayoyafanya yanamzidi mpaka mama yake anapaswa aingilie kati.
Tumeona Zuchu amemjibu mama yake mtandaoni na kumuonya kwamba asiingilie mambo yake kwa maana ya kujibu yale ambayo anaongelewa mtandaoni. Unadhani Zuchu kafanya jambo zuri la kumzuia mama asiendelee kuyasikiza maneno yake hayo anayozungumziwa?
Yani unajua nini? Siku zote katika maisha mimi hapa mamangu hawezi kujua jambo langu mpaka mimi nikamwambie. Sema nielewa eh? Inaweza kawa watu wa mtandaoni wakaposti mama asiingilie, ila kutokana na kauli yako wewe mtoto kwa mama yako unayomwambia bwana mama nimefanywa hivi na hivi, sema Diamond ipo hivi na hivi, umeona eh? Mzazi pale anaamua naye alivae, mbona mwanangu kila siku analalamikia kisa yeye, umeona eh? Ndio kinachosababisha mtu mzazi afanyaje? Aingilie. Kwa kama yeye alimhadisia mama yake matatizo yake na mama mtu anaona mtandaoni, ana haki la kulivalia njuga kwa sababu wewe unapompelekea na mama unamaanisha ulihitaji hilo jambo. Ndio maana mzazi naye analiingilia.
Zuchu kaonesha kama vile yani kalizika na haya maneno yanayozungumzwa mtandaoni na kuamua na yeye sasa kusema kunyamaza, ngoja awaache tu waongee. Ni kweli Zuchu anatakiwa anyamaze au aendelee kuwajibu wanaomuongelea?
Kwa kweli mimi ninavyoona, bora anyamaze.
Bora anyamaze asiongee, kwa sababu unajua raha kuongea jambo uwe umefanywa mambo mazuri. Unajitamba, umeelewa? Huyo sijui mwanaume kakuacha sijui hivi na hivyo, ndo unamjibu bado naye natamba naye. Sasa wewe mtu unamjibu wakati tayari ushaambiwa bwana mimi sasa hivi sitaki. Picha kakufutia, picha ambazo amezifuta zile za kwenda kuoa zile za Jux kwa amefuta, umeona? Sasa unajibu ya nini wakati jambo lipo wewe kila siku ya Mungu wewe. Umeelewa? Kila siku watu wanakuongelea Zuchu Zuchu, sijui king'ang'a king'ang'a. Yeye anaona sifa lakini anaiharibu familia yake. Kwa sababu mzazi utavumilia utashindwa. Tumeelewa? Kwa anachokitakiwa yeye asijibu, asinyamaze. Alafu kingine wasanii kinachokosti maisha yao ya asili yote kuyatupia mtandaoni. Ndio kinachowakosti wao. Si umeelewa? Kwa sababu mmegombana yenyewe ameisha tayari, au futi ufanye chochote utajua kama mmegombana. Lakini wala kigombana kidogo message zimefutwa, sijui picha zimefutwa, ndio mashabiki wanapona, mbona kafuta kitu fulani hata kwa mmegombana, akifuatilia kweli. Kwa hiyo nayo maisha kujitangazia sana mtandaoni sio mazuri.
Unadhani kwa nini upande wa familia ya Diamond hawafuatilii sana mambo ya mtandaoni kama wanavyofuatilia upande wa Zuchu? Kwa nini wao wananyamaza kimya? Sijai kuona mama yake Diamond akitoka mtandaoni na kusema kwamba mnamzungumzia mwanangu vibaya.
Mama Diamond anajielewa kwa sababu kashamjua mwanae alivyo. Unajua bora yule ambaye anayemjua mwanae jinsi alivyo afu hangaike naye kuliko wewe ambaye mwanao humjui mkwe wako alivyo, utapata shida. Kwa hiyo mama Diamond yeye hajibu kwa sababu ashamjua mwanae. Kwanza mwanae hivi kutulia mwanamke mmoja. Mwanae mdao wote pilika pilika ile maisha yake ya vita tu. So umeelewa? Kwa hiyo hana atajibu wangapi? Umeona? Kwa hiyo anaamua tu anyamaze kwa sababu ndo maisha ya mwanae jinsi alivyo halisia.
Kwa maana hiyo unataka kusema kwamba wao wamenyamaza kwa sababu wanamfahamu Diamond.
Wanamjua Diamond jinsi alivyo. Diamond hawezi kutulia mwanamke mmoja. Umeona? Diamond yeye kila mwanamke atakayefanya naye, yani kushuti naye, hapo amwachi salama.
Yoyote au ni anaangalia sura?
Yaani jinsi alivyo, yani kisha kuingiza kwenye fomu yake, yani ushajaa tayari. Wewe anaondoka na wewe. Sema
Ni kweli mwanamke yote ambaye anaweza akapendwa na Diamond ni kwamba hawezi kukataa kabisa, hamna ambaye anaweza kumkataa kwamba mimi sitaki kufanya na wewe, kuwa na wewe kimahusiano.
Ukiangalia na maisha ya sasa hivi, alafu ndo ukakutana na Diamond, yani hajakupa tu namba, akakupa tu vihela hata kwa mwanamke mwingine anakubali, kwa mimi binafsi siwezi kukubali. Kwa mimi binafsi siwezi kukubali kwa mwanamke mwingine kwa maisha haya sasa hivi. Kapewa tu kihela ikiwapo laki hapo, shikana namba ya simu utanitafuta. Yeye ataanza kumtafuta hela, ataanza kupewa hela.
Sasa wewe kwa nini hutaki?
Mimi sitaki, kwa sababu mimi siwezi nikajifananisha eti nikajitoa hadhi yangu kwa ajili ya 100,000, sijui 300,000, sijui laki ngapi. Kama mimi naridhika na nilichokuwa nacho.
Yaani unamwona Diamond kwamba yani ukitembea naye unaweza ukajidhalilisha ama ni kitu gani?
Unajua kuna wanaume wengine tongoza yao yani kama anakuona kama jiuza. Sio umeelewa? Yaani anakwambia utanicheki hapo, shika na hela hiyo hapo. Kesho yake atakutafuta. Bwana kwa hiyo vipi tunaanza kuonana? Umeona? Ukishaenda kuonana naye anakuambia hapo bana basi vipi basi mimi nitapiga simu fulani fulani twende basi tukapumzike. So umeona? Yaani akakuchukulia ni kama unajiuza fulani hivi. Ukienda kule mimi bwana tukienda kule mimi sikuachi hivi hivi nitakupa chochote kitu. Yaani anakujua anakuona kama unajiuza. Lakini mimi binafsi yangu mimi nimeridhika na niliokuwa naye. Hata akinipa 5,000, akinipa 10,000, mimi ndo nimeridhika naye.
Unadhani maisha ya Diamond anayokwenda nayo hayo anaweza akadumu nayo ndani ya miaka zaidi ya 20 akiendelea hivi bila kuoa, au unadhani au kuna wakati atatulia tu na kupata mke wa kuoa kabisa?
Diamond sio muoaji. Hiyo nakataa.
Ataendelea hivi hivi?
Hawezi kuoa. Hawezi kuoa Diamond. Diamond akija akaoa, kapata mwanamke kaoa, na laki yako.
Unasema?
Na laki yako. Diamond akitafuta mtu kaoa, yani kabisa Diamond kaoa kabisa, Diamond hapa Diamond kafunga ndoa, mimi nina laki yako na ndai.
Bana wewe.
Nakwambia hivyo.
Hawezi kuoa yule.
Hawezi kuoa abadan.
Unadhani ni shida ni nini na ikiwa kila kitu anacho?
Hapo tena siri ya kambi. Hiyo siri ya kambi.
Au ana masharti kwamba haruhusiwi kuoa?
Inawezekana. Unajua ukishajiungaunga kwenye mambo mambo huko, kila mtu anapewa chake kikubwa kinachomfaa. Umeona? So kila mwingine anairukaruka sio kama anapenda. Ushangaa kisha akija kuoa ndo mali zote hamna. Ndio maana mwingine anaogopa kuoa kutokana na masharti anayopewa. Umeona? Ndo hatakuja kuoa. Yaani atatia mimba, mwanamke ataachana naye. Akipata wengine visaswadu mpaka mahakamani kuhudumiana.
Pengine.
Pengine kuna yeye Diamond aliwahi kuzungumza kauli moja akasema anataka awe tajiri wa kwanza hapa duniani. Huenda hicho ndio kinachosababisha asioe kwa sababu anafikiria mbele zaidi kwa ajili ya kupata hela.
Inawezekana. Unajua ukishakuwa na tamaa, unajua mpaka mtu anasema atakuwa tajiri dunia nzima niwe ndo awe tajiri, hiyo tamaa, kwa sababu aliziki na alichokuwa nacho. Unatakiwa urizike na ulichokuwa nacho, hata kikiwa kidogo wewe rizika nacho, na asirizika na kidogo, hata kikubwa hawezi kurizika nacho. Anaweza akawa tajiri mkubwa na akatamani tena kitu kingine. Kwa hiyo ukishakuwa na tamaa huwezi kutosheka na huwezi kuridhika.
Inawezekana sasa hivi kufanikiwa yani kuwa tajiri wa kwanza inawezekana unavyomtazama wewe?
Kwa huko mwenzangu siwezi kusema sana kwa sababu harakati nyingi watu wanatafuta kwa mbinu nyingi. Umeona? Unaweza kumtamani mwenzio maisha yake jinsi yalivyo, ujue mzee kapata labda katoa kafara. Umeona labda anafanya kitu fulani, bwana shati lako usioe, ndo kama hivyo, kazi yake kuchezea na acha. Kwa hiyo inawezekana. Inawezekana.
Kwa kumalizia, kuna msemo unasemaga kwamba mwanamke akizaa na mwanaume hata kama ameolewa sehemu nyingine huko, lakini eti mapenzi yanakuwa yanaendelea. Ni kweli huwa vinaendelea?
Yaani mimi nimezaa na mwanaume mwingine. Alafu nimeolewa na mwanaume, nimeolewa sehemu.
Alafu muolewa sehemu.
Yaani kama hivyo Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Yaani Hamisa Mobetto ana mapenzi na Diamond. Yeah, naona Diamond alimtoka povu. Mzee akati anaolewa, alimtoka povu, sijui hakuna yani katika mwanamke ambaye alikuwa anaenda mpaka kwa waganga anataka kuniloga ni Hamisa Mobetto, anataka niloge hichi kisa ni muoe. Lakini kwa kusema sijui kuendelea mahusiano na Hamisa Mobetto hadi kwa Diamond, hapana. Sio kweli.
Haiwezekani.
Haiwezi. Hamisa hadi kwa Diamond? Hapana.
Sio kurudiana, kuna ile kukumbushiana, si ipo ile?
So kwa Hamisa Mobetto. Mimi Hamisa Mobetto namjua. Namjua kabisa hivi. Tumeelewa? Hawezi kwa sababu unajua nini? Ogopa sana mwanamke ambaye unamtolea kashfa, sijui mtoto sio wangu huyo, sijui na nini, mpaka ameenda kuandikishiana, akaamua kufunga vioo apambane mwenyewe na uwezo wake tu mwenyewe. Akikurudia huyo, kuna sehemu umuendea.
Na lakini yale mazungumzo ya karibu ile ya kawaida, kwa sababu ni baba na mama, yanaweza yakawepo yakaendelea.
Haya, kuendelea kwake labda ni kama hivyo, kifano atamtaka mwanae, yani kama hivyo akimtaka mtoto labda mama Diamond ndio ataongea na Hamisa labda hivyo yani, lakini sio Hamisa mwenyewe sijui aongea na Diamond kama sijui.
Kwa sababu hawana mawasiliano wale, hawana namba ya simu kupigana kwamba vipi mtoto anaendeleaje.
Kwa ile kashisha yao iliyotokea mara ya kwanza. Kwanza unajua kama Diamond haamini kama yule mtoto wa kwake. Diamond haamini kabisa na Nice ikapigwa changala macho, yani haamini kama mtoto wa kwake. Na mashabiki wengi wanaongea wanasema kama Diamond yule mtoto sio wa kwake, sijui mtoto wa nani. Wanasema.
Bwana, pengine kwa kufunga pia kuna kauli imetoka wanasema kwamba masingomaza wamefurahi sana baada ya Hamisa kuolewa. Kwamba pengine yeye Hamisa kufanya vile kawafanya na wao ambao wapo hawajaolewa wana wanaume zao kuwa na moyo kwamba wataolewa. Ni kweli alichokifanya Hamisa Mobetto kimewafurahisha masingomaza?
Kimewafurahisha binafsi, hata mimi nimefurahi. Nimefurahi sana. Nampenda sana kwanza na Hamisa Mobetto. Nampenda sana mwanamke ambaye jasiri, anajipambania, nampenda sana. Kwa hata alivyoolewa mimi kanifurahisha. Kwa sababu maneno mengi yanaongeleka, unajua tu wanamsema vibaya. Wanasema eti oh, sijui Hamisa Mobetto hawezi kaenda kwa Aziz Ki kwa sababu ya pesa, hawezi kudumu. Mara sijui mwanamke alokuwa na mtoto aliozaa, so mwanamke huyo ni yani mna share, yani sio peke yako, yani mna share, watu wanasema. Lakini anatoa wengi ana share. Umeona, kwa mimi ninavyoona siku zote ndoa jinsi ilivyo mpaka imepangwa ujue ni Mwenyezi Mungu. Yaani watu mpaka wanafunga ndoa ndio ujue ndiye Mwenyezi Mungu ndo kapanga watu wafunge ndoa. Na kama itakuja kubomoka basi sio kwa ajili ya binadamu, ujue riziki yake ndio ishaishia hapo. Tumeelewa? Lakini sio kwa ajili ya achane, kwa ajili sijui ana kazana na mtu fulani, yani hicho hakiwezekani. Tumeelewa? Yani ikishakuja kuisha ujue imeisha, Mwenyezi Mungu ndo kapanga kila jambo, mwanadamu anapangiwa na Mwenyezi Mungu. Yaani jambo lote utakalokukuta hata wewe pia useme mbona jinsi kama sijui hapa kuna niuma au ushirikina nini, jua Mungu ndo kakupangia. Tumeelewa eh?
Nini ambacho unamshauri Zuchu kwa Diamond?
Mimi namshauri aachane naye. Yule sio mwanaume sahihi.
Rudia tena sasa.
Namshauri kuwa haachane naye, yule sio mwanaume sahihi.
Sema nielewa. Hivi mtu kama unaweza ukamfumania sasa hivi, akaja akakuomba msamaha na jitia kuomba msamaha mbele za watu sijui na nini. Sema nielewe. Kesho yake akarudia jambo lile lile, atashindwa kumtongoza hata rafiki yako huyo. Anaweza kumtongoza hata rafiki yako. Mimi nachomshauri aachane naye, maisha yake hayapo kwa Diamond. Maisha yake yapo kwa Mwenyezi Mungu. Sema nielewa. Unaweza kung'ang'ania sehemu nyingine utatokwa na roho. Maana unakaa roho juu kama umelala na mzigo wa bosi. Hey, mume wangu sasa itakupepo wapi? Mwanaume akishakuwa malaya, anapotoka akaenda hata kama kazini, utahisi labda kaenda kwa wanawake. Kwa sababu ushazoea kumfumania. Sema umeelewa? Kwa hiyo unatakiwa jambo lingine, Mwenyezi Mungu anakuepusha wewe kwenye lile jambo, ila wewe una force kuwa nalo. Sio umeelewa? Kwa sababu kashakuoneshea dhahiri Mwenyezi Mungu, wanawake sio wamoja. Kila mwanamke unamkuta naye mara picha mara nini. Kwa nini usiondoke? Mwenyezi Mungu mpaka anakuonyeshea na akili yake hiyo sehemu sio sahihi. Nenda katafute maisha yako mbele. Kung'ang'ania sehemu moja unakuja kujifelisha maisha yako.
Unadhani itawezekana kweli kumwacha? Kwa sababu kuna kauli ambayo mama aliwahi kutamka mama yake kwamba yeye amezaa wengine wamekunya baada ya Zuchu kuwa na Diamond. Unadhani anaweza kumwacha na ile kauli haitamhukumu?
Hey, kwa mimi yani niendelee kuteseka kuumia kwa sababu mama kaongea neno fulani? Hapana, sio kweli. Panapostahili pafanyike. Mimi siwezi. Eti niogope kutoka kwa sehemu ambayo napigwa kwa sababu ya mama tu atakaongea maneno fulani, mimi nitaogopa kumfezesha mamangu kwa sababu yeye kanizaa, si ndio? Hapana, mimi naondoka. Riziki yangu ipo kwake, nitakuja kufa kwake mimi. Siwezi, mimi nachomshauri yeye aondoke. Yaani aende, Diamond sio mwanaume sahihi. Mimi nachomshauri dada yangu Zuchu, aende, Diamond sio mwanamume sahihi. Aende tu akatafute maisha yake. Mungu yupo. Kwani kabla hajakuwa na Diamond, sasa alikuwa na maisha yake ambayo anayafanya. Kwa naye Mungu atamwekea kwa maisha yake mengine, riziki yake ipo nyingine. Unajua Mwenyezi Mungu jinsi alivyo. Unaweza ukaolewa sehemu, kumbe ile sehemu sio ya kwako, ukapitishwa tu ili mradi uhesabiwe ndoa. Kumbe riziki yako ipo sehemu nyingine, si umeelewa? Kwa hiyo ndo na yeye sasa. Kaenda pale kwa Diamond, kaenda tu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kashampitisha. Kwa hata hivyo mambo ambayo anaonyeshwa mara mwanamke huyu mara mwanamke huyu, Mwenyezi Mungu anamuepusha Zuchu yeye atoke, ila Zuchu yeye anajiita king'ang'a. So muelewa na asijua maana usimpe maana.
Naam, mtazamaji wa Kubwa Kuliko TZ, nikwambie kwamba usiache kusubscribe lakini pia na kucomment. Weka comment yako kwa kile ambacho umesikiliza hapa na nini ambacho umekielewa kuhusiana na Diamond na Zuchu. Na nikwambie kwamba endelea kubaki nasi, mambo mazuri mengi yanazidi kuja. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.